The International Criminal Court is now in session. L'audience de la Cour pénale internationale est ouverte.
Majaji Kuniko Ozaki, Robert Fremr na Chile Eboe-Osuji ambao wamekuwa wakihusika na matayarisho ya kusikizwa kwa kesi zote mbili, moja dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta na nyingine dhidi ya Ruto na Sang, sasa watasalia kusikiza kesi dhidi ya Uhuru pekee.
May I ask the court officer to call the cases?
Hii ni baada ya rais wa mahakama ya ICC Sang Yoon Song kuafikia uamuzi kwa kesi hizo mbili zitenganishwe na zisikizwe na makundi mawili ya majaji tofauti. Rais Song ameeleza kuwa hatua hiyo imetokana na hali ya kuwa majaji wa ICC wanakabiliwa na kazi nyingi na hali hii itawapunguzia mzigo mkubwa. Hatua hiyo inakisiwa kuwa itahakikisha kuwa haki imetendeka kikamilifu, kwani kesi hizo zitapewa uzito unaostahili. Hivyo basi, kando na majaji Eboe-Osuji na Robert Fremr ambao wako katika kesi dhidi ya Uhuru, Jaji Olga Herrera sasa atasimamia kesi dhidi ya Ruto na Sang. Awali, mawakili wa waathiriwa walikuwa wameiomba mahakama kutenga vyumba viwili wakisema kuwa hatua hiyo itaharakisha kusikizwa kwa kesi hizo. Haya yakiarifiwa,
But what you see is that the issue is in fact to gloss over investigative failings.
malalamishi kutoka kwa mawakili wa utetezi katika kesi dhidi ya Ruto na Sang kuhusu ufichuzi wa mashahidi yamekubaliwa na majaji ambao sasa wamemwagiza kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda kutoa maelezo yote yanayohusu mashahidi ambao anatarajia kuwaleta mbele ya mahakama kesi itakapoanza. Hata hivyo, mahakama imemruhusu Bensouda kutotoa habari zinazokisiwa kuwa zitahatarisha maisha ya mashahidi. Katika kikao cha wiki iliyopita, Bensouda aliomba mahakama kumruhusu kuwaita mashahidi wengine watano wapya.
Post-confirmation investigations should be limited to prevent this merry-go-round that the prosecution would have us jump on and get dizzy in before we drop off.
All the identities of the prosecution's witnesses have been disclosed, save the identity of 534, which is the subject of Your Honor's decision.
Katika siku 60 kabla ya kesi dhidi ya Ruto na Sang kuanza, Bensouda ameagizwa kuwafichua jamaa za mashahidi na kadhalika watu ambao wanakisiwa kuwa maisha yao yamo hatarini. Hata hivyo, majaji wamemruhusu Bensouda kuendelea kubana maelezo yanayohusu waliko na jinsi ya kuwapata watu wanaoorodheshwa katika kitengo hiki cha mashahidi.
Security situation and the special circumstances surrounding this case should also be considered.
Majaji wameonya kuwa madai ya Bensouda kuwa kuna sababu za kiusalama zinazowafanya kubana maelezo kuhusu mashahidi wake na kesi hiyo ni ya kijumla na hayatoshelezi, na kuwa ni sharti maelezo hayo yatolewe kwa mawakili wa utetezi ili waweze kuandaa utetezi wao kikamilifu. Hata hivyo, mahakama imetupilia mbali ombi la Ruto kumtaka Bensouda aseme sababu na namna alivyoendesha uchunguzi wake. Ombi la Sang la kumtaka Bensouda kufichua habari kuhusu alikotoa ushahidi wake vilevile limekataliwa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.